Na wengine wanasema tulipata serikali haina pesa. Kama haina pesa, mnatafutia uhuru kufanya nini? Jamaa anaenda na 12 million shillings kwa harambee. So this is the state of the nation. But we must hope and keep hope alive that next year will be a year of serious political development. We are going to form the winning coalition. The winning coalition. And so, mimi nawashukuruni. After all, sasa mnaniharibu roho kwa birthday yangu. I didn't want to talk much about, but it's tomorrow anyway. So nimewapa kionjo, and quite frankly, it's been tremendous. We could talk about impeachment of a deputy president. Not that we are supporting Gachagua, we were supporting due process. We took a principled position as a party that Wakenya walikuwa wanasema kufa driver, kufa makanga. Kufa driver. So if they're impeaching Gachagua, Ruto should have been the first. That's all we were saying. Hey, so Kenyans are very sharp. Msione kama wamesahau mambo haya. Kama makanga amekufa, dereva pia ngoje. And I've also said, in the interest of justice, because Mheshimiwa Gachagua is a Kenyan entitled to his civic liberties, one of which is you will not be treated otherwise than in accordance with the law. And also that justice delayed is justice denied. I'm aware they're even blocking his appeal. Ile kufile. Uliona court, Justice of Court of Appeal, Justice of the Supreme Court, I beg your pardon. Akisema even filing papers walikuwa na interfere with the filing system. Yani wana interfere even with the administration of justice. Kenyans are watching and God is with them. So we are saying that appeal by Gachagua must be heard. And I can tell you, as somebody learned in the law, I can tell you, any three judge bench at the level of the Court of Appeal will find that that impeachment was unconstitutional. The question is, what will they do if they find that? I'm quite sure Gachagua himself knows he can't go back and work with Ruto. If anything, I think this Ruto man is likely to say, wacha nisaidie hii kwanza apatikane, it was improperly impeached. Ndio sasa to encourage yeye arun kama president. I think this is likely going to happen. But we are all aware of these machinations. But the most important thing is everybody is entitled to equal treatment under the law. Hawezi kuwekea mtu vikwazo beyond in a democracy, a country that believes in the rule of law. Kwa hivyo mimi nataka tu nikome hapo, yale mengine tutazungumza. I want to thank my brother Baba Yao. Mimi sijaona mtu mwenye roho safi kama huyu. Sasa hebu angalia wengine wanasema, oh, Baba Yao wako na case mahakama, sijui which case or what impeachment. Mimi I can tell you, I spent a whole day trying to make sure Governor Mwangi wa Iria is not taken to prison. And they gave him impossible bail conditions. Mpaka akapeleka in a matter which was politically motivated. Akalazwa 2 nights at Industrial Area Police. Now, Mwangi wa Iria has been nominated to chair something. Wajiulize jameni. Hebu jiulize. Kwa hivyo Baba Yao ni yule smart kabisa because he wants justice for his people. I am quite sure Kabogo was given that ministerial nomination because Baba Yao amejitokeza kuokoa Kenya yao. Si namna hiyo? Kwa hivyo sisi tutasonga mbele na Baba Yao na wale wengine, Kioni, Secretary General wa Jubilee, Eugene Wamalwa, leader wa DAP na kina wale wengine watakuja.
Hebu angalieni kwanza timu kutoka Mombasa hapa. Simameni. Peter Ponda. Peter Ponda. Hawa wamekuja leo kuniambia they are ready for us. The whole of Mijikenda kule. The whole of Mijikenda. And we are going there. It's going to be something you have never seen. Wakenya wamechoka. Wakenya wamechoka na siasa ya uongo. Wakenya wamechoka na watu kukasirikia wengine na kuwaita wako na mapepo. Ai, maajabu hii. So kwa hivyo
Na matusi. Na uongo. Ruto must na wizi.
Ayo anaambia Klein amefika na ajui tulikata keki na yeye. Yule alikuwa hajakuja ni Kennedy na mke wake. Kwa hivyo mimi nawapongezeni sana sana. I now must conclude, nisije nikawaharibia.